Tunaenda kwenye andiko. Anasema katika andiko tunapata kujua uhalisia. Mnakumbuka ni wapi? Nani anakumbuka? Haya, soma. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani safari nzima ya Bwana wa mabwana ni hiyo paragrafu hiyo, alafu akafunga kitabu akatoka. Haleluya. Akawaambia maneno haya yametimia leo masikioni mwenu. Maneno haya yametimia leo masikioni mwenu. Kwa hiyo kila mstari huu unaposomwa, saa ile unaposikia yametimia masikioni mwako. Haya, msome jirani yako ili litimie kwake. Haya, twende Injili ya Yohana 17. Tunaanzia ule 15. Yohana 15. Tukimaliza hapa alafu twende mbele. Mstari wa 16. Mmepata? Asoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Sasa mmesoma hivi, sio mimi ninyi mmeninani, mimi nimewachagua. Muulize jirani yako, umechaguliwa na Yesu? Anasemaje? Si umeokoka? Ukishaokoka maana yake tangu kila mtu aliyempokea Yesu amechaguliwa na Yesu. Kila aliyempokea Yesu amechaguliwa na Yesu. Kila aliyeokoka amechaguliwa na Yesu. Na amechaguliwa ili nini? Ili azae matunda. Matunda gani? Ya kutafuta na kuokoa kilichopotea. Maana yake asababishe mtu mmoja mwenye dhambi afikie toba. Asababishe mtu mmoja afikie nini? Toba. Kila aliyeokoka ana kazi ya kumleta mwenye dhambi kwa Yesu. Hiyo ndo kazi tulionayo. Mpaka hapo tuko pamoja? Sasa Yesu mwenyewe anajielezea mlango ule wa 17 Yohana. Tutasoma mstari ule wa 18 mpaka 20. Mmepata? Twende mwanangu. Nani sasa anasema? Yesu alitumwa na Baba wa mbinguni kuja ulimwenguni. Sasa yeye ametumwa na Baba yake toka mbinguni aje duniani. Sawa? Alitumwa kufanya nini? Soma tena hapo. Kama vile alivyotumwa yeye, na yeye anawatuma nani? Wale wanafunzi wake ambao ni mitume. Kwa hiyo kila aliyetumwa na yeye ni mtume. Haleluya. Kwa hiyo ninyi wanangu wa Efatha, ninyi ni mitume pamoja nami. Shangilia. Kwa hiyo ninyi mkipita kule mkisema sisi ni mitume wa Yesu, watu wasiwashangae, na ninyi ni mitume, anasema tumetumwa pamoja na baba yetu. Nyani anazaa nyani, ngedere anatoa, ng'ombe anatoa.
Kama mimi nimetumwa na mimi nakutuma. Oh, haleluya, shout haleluya. Achana na watu ambao wanatembea huku wana ushuhuda mgongoni, shetani anawaning'iniza kichwani. Twende tusome. Anza upya. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 20. Bwana asifiwe. Mimi nimetumwa, si nimewaambia mimi nimetumwa na yeye? Unaamini hivyo? Na wewe umeniamini mimi, si ndio? Na mimi nakutuma na wewe. Na yeye anasema sio hao tu, sio ameniombea mimi tu, na wewe unayeniamini mimi yani unayemwamini yeye kupitia mimi, wewe na yeye pia amejiweka wakfu kwa ajili yako. So simple. Yani ujumbe huu ni mzuri kuliko ujumbe wowote. Manabii wote walikufa na makaburi yao yanaonekana. Lakini huyu mwanaume huyu kaburi lake liko wazi. Kwa nini? Maana yake anakuonyesha yeye ni nani. Alafu ni huyo peke yake ndo anaagiza watu, nendeni muende mkaeleza habari zangu. Manabii wengine wote miili yao ipo. Kwa hiyo hapa amesema hivi, sio huyo tu, sio aliwaombea wale mitume tu, mitume peke yao, na wale wote wanaomwamini yeye kupitia neno la wale waliotumwa, na hao nao wamewaombea. Kwa hiyo wewe unaponiamini mimi aliyenituma, tayari umekubaliwa katika yale maombi. Usiponiamini, maombi yake hayafiki kwako. Ndio maana ni muhimu sana, nirudie hili, ni muhimu sana. Mwambie jirani yako ni muhimu sana. Kwa hiyo amesema iwe juu yetu kwa ajili ya kutumiliki na kututumia. Iwe ndani yetu ili kutuhuisha na kutuhakikishia na kutuhalalisha. Iwe pamoja nasi ili kututhibitisha na kutukamilisha. Lakini liko tatizo katika kupokea, kwa sababu huwezi kuipata mpaka upokee kutoka kwa aliye nayo. Halo. Tatizo la kanisa leo, wanadharau nyingi. Kwa hiyo wanafika mahali wanafikiri na wao wataomba Mungu nigawie. Yesu akawaambia hivi, ninyi mnatafuta Mungu aliko, lakini hamtaka mumuone. Mnayachunguza maandiko, mnafikiri mtapata Roho Mtakatifu huko, hamtapata. Akawaambia nyinyi mnakataa kuja kwangu, mnafikiri mtapata huko kwenye mabiblia, mwenye torati yenu. Tafuteni, hamtaona huko. Kwa sababu Roho Mtakatifu hakai ndani ya makaratasi. Haleluya. Hakai kwenye makaratasi. Japokuwa habari zake zimeandikwa kwenye Biblia, lakini hayuko ndani ya Biblia. Oh, haleluya. Habari zake zimeandikwa kwenye Biblia. Zimeandikwa kwenye vitabu vingi tu vya watakatifu wa Mungu wameandika. Lakini Roho Mtakatifu hayuko kwenye makaratasi. Kwa hiyo hapo kinachotakiwa ni nini? Ni ule ufahamu wa kutambua jinsi gani niipokee ile nguvu. Na siri amesema, nanyi mtapokea nguvu akiisha kuwajilia juu yenu nani? Roho Mtakatifu. Sasa nani anaweza akakupa Roho Mtakatifu? Lazima umpate mtu aliye naye. Siku moja Petro akaenda mahali.
Akawauliza, mlipokea Roho Mtakatifu? Akasema hiyo habari hatujawahi kusikia. Mitume wanauliza, mmepokea Roho Mtakatifu? Akasema hatujawahi kusikia habari zake. Anasema sasa ninyi mmepata ubatizo gani? Wakaambia wa Yohana. Akasema okay, mabatizo. Watu wengi wamefikia mahali pa kufikiri wakibebwa wakapelekwa baharini wakaloweka mzima mzima, akitoka pale ana Roho Mtakatifu ametimiza haki yote. Mshamba kweli wewe. Hata kambale wangekuwa na jaa Roho Mtakatifu. Swali ni kwamba huyu anayekubatiza amejaa Roho wa Mungu? Swali. Aliyewaagiza ninyi muende mkabatizwe ana nguvu ya Mungu? Kwa mfano, mimi hata nisipoenda baharini nikawaambia achukua hawa kabatize, hata yule ninayemtuma hajabatizwa, madam mimi nimeagiza, anapokea Roho Mtakatifu pale pale. Kwa sababu inategemea nani kaagiza. Yanawaingia. Yanawaingia wanangu. Yanawaingia wanangu. Kwa hiyo siri haiko katika kubatizwa. Siri iko nani katoa agizo. Shetani ni mwaminifu sana wa kushika nani kasema. Ukienda mahali popote yuko mchawi yoyote, hata kama ni mchawi anatishia nchi nzima, we fika pale sema kwa jina la Yesu. Akikataa sema nimetumwa na nabii, mtume na nabii mwingine Joseph, akasema a. Kwa sababu shetani anajua Yesu yuko mbinguni. Sasa huku aliyekutuma huku nani? Kwa hiyo shetani anaangalia una connection na nani wewe? Anasema na mtume na nabii. Sasa anamwangalia hivi, mtume na nabii ana connection na nani? Na Yesu. Anasema basi. Halo. Kuna siku moja mabinti zangu wakao wako huku wanaombea mtu, wanaomba nini nini, wako wa madhehebu mengi tu. Ilikuwa harambee kweli. Sasa na wale wa kwangu wakaingia wakakemea wewe siku mbili, siku ya tatu, siku ya nne wakachoka. Wakakumbuka wao ni wanatokea Efatha. Akasema lakini tunasumbuka na hili pepo, kwani baba yetu huwa anafanyaje? Akasema basi, wakajikaza saa hiyo. Akasema hebu niachieni. Wakamwachia yeye. Akajikaza. Anasema wewe pepo. Akamwambia kwani wewe nani? Wewe nani wewe? Kenda. Wenzi wameshindwa ndio utanitoa wewe. Akasema sasa sikiliza. Mimi natoka kwenye madhabahu ya kitume na kinabii ya Josephat Elias Mwingira. Akasema usiendelee. Kwa nini pepo aseme usiendelee? Maana sasa anajua unampeleka wapi. Anasema tega sikio unisikie. Na mimi ni mtoto wake. Niko chini yake na yeye ni babangu. Sasa nakwambia hivi, kwa mamlaka ya Kristo Yesu wa Efatha, mwachie huyu binti. Pepo likaondoka. Wakashangilia, wakashangilia, lakini wameteseka karibu siku tatu. Haleluya. Haleluya. Kitu gani na kuangaliza? Siku zote upako unakwenda kulingana na madaraja. Upako huenda na madaraja. Na mamlaka ya giza na yenyewe imegawanywa katika madaraja. Ndipo Yesu akasema, wamekemea wanafunzi wameshindwa, wakamwambia mbona sisi inakuwaje? Wakampelekea Yesu. Yesu akakemea lile pepo likaondoka. Wakamuuliza, Bwana, mbona sisi tumekemea kutoka? Akasema namna hii haitoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Anatufundisha nini pale? Anatufundisha hivi, mambo mengine yanatoka tu, yanatii tu kulingana na jinsi ulivyojitoa.
Sasa shetani anaelewa. Mimi tulisha banana naye muda mrefu, miaka mingi. Kwa hiyo anajua nimejitoa kwa Bwana wangu kwa kiasi gani. Haleluya. Sasa katika fundisho letu tuko kwenye hatua ile ya vipofu kupata kuona tena. Wiki iliyopita tuliendelea madaraja fulani. Amen. Sasa leo tunaenda hatua nyingine ya nini kimetokea. Wiki iliyopita tulijifunza yote yanayohusu laana. Amen. Mnakumbuka? Sasa leo tunaenda kuangalia nini kimetokea baada ya ile laana. Anasema na vipofu wapate kuona tena. Kwa hiyo kuna vitu lazima tubaini katika neno ili tuweze kuona tena. Hatuweze kuona tena pasipo kubaini. Sasa tunaenda kuangalia mambo machache ambayo yanatokana na matunda ya dhambi. Amen. Jambo la kwanza ambalo tunaliona tunda lililotokea pale mwanzo kabisa, tunashuhudia kifo kwa mara ya kwanza, mlango wa 4 mstari wa 7 na wa 8. Mwanzo. Sasa ukisoma mstari ule wa 7 anasema ukifanya vema unapata kibali, usipofanya vema dhambi iko inakuotea, inakutamani, inakuotea. Haleluya. Wewe. Kwa hiyo ukifanya vema ndio unaishinda dhambi. Usipofanya vema dhambi ipo inakuotea na lazima itakushinda. Sasa kama kuna kitu ambacho nimekiona cha hatari ni dhambi, kwa sababu dhambi huioni, ile yenyewe inakuona. Aise, mwambie jirani yako dhambi huioni, ile yenyewe inakuona. Unaona ni tendo gumu sana. Yenyewe inakuona, we huioni. Unajua kupigana na adui ambaye humuoni ni hatari sana. Kwa hiyo ukipigana na mtu ambaye humuoni ni kama vile wewe umekaa chumbani kwako unapigana na jini halafu hujaokoka, litakumaliza tu, litakupiga mieleka. Kwa sababu wewe huoni, lenyewe linakuona. Kwa hiyo hapa anatuambia dhambi inakuona wewe, ila wewe huioni. Kwa hiyo ukimwona mwenzio amebanwa na dhambi usimcheke, kwa sababu haoni. Ili uweze kuiona dhambi, lazima mstari huu wa Luka 10 mstari wa 18, kifungu hiki cha vipofu wapate kuona tena, kitimie kwako. Vinginevyo huwezi kuiona dhambi. Yenyewe itakuwa inakuona wewe, lakini wewe huwezi kuiona. Ndio maana anafika mahali anamwambia hivi, Mungu anamuuliza Adamu, hivi Adamu uko wapi? Akasema niko huku. Wapi? Huku. Unafanya nini? Niko uchi. Akamuuliza, nani amekwambia wewe uko uchi? Akasema, mwenzangu nimejificha, niko uchi. Mungu akamuuliza, je, umekula lile tunda nililokuagiza usile? Akasema ndio, ni huyu mwanamke kanipa nikala. Juzi nikafundisha nikasema tatizo sio mtu, tatizo ni nini? Mtu kama mtu hana shida.
Mtu ni nini? Mtu ni ukamilifu wa Mungu ndani ya Adamu. Maana Adamu ni udongo. Maana yake Adamu maana yake ni udongo wa kike na wa kiume ndani ya Adamu. Unaitwa nini? Mwanadamu au Adamu. Sasa mtu maana yake ni ukamilifu wa kiungu ndani ya huo udongo. Ndio nini? Mtu. Ndio maana akasema Bwana akampulizia mwanadamu pumzi ya uhai, mwanadamu akawa nafsi hai. Kwa hiyo ule ukamilifu wa kiungu ndio mtu. Kwa hiyo mtu sio wa kike wala sio wa kiume, ila mtu ni ukamilifu wa kiungu ndani ya huyo Adamu. Sasa mwanamke ni Adamu, mwanaume ni Adamu, sawa? Lakini huyo mtu wa aina gani? Ndio wanasema mtu huyu wa kike, mtu mke, mtu mume. Yanawaingia, wanasema mtu mke au mtu mume. Sasa hapo ndio penye mawenge yanawaingia. Nazungumza lugha ngumu ili muweze kuwa na ninyi mkomae, mjue kitu gani kinaweza kikakumaliza wewe. Sasa Mungu anamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiza sauti ya mkeo, sio sauti ya mtu, sauti ya mkeo. Bwana we, hata mkikomaa mi leo na nyie tu. Kwa hiyo hapa anaanza kumwambia, kwa kuwa umeisikiza sauti ya mkeo. Maana Hawa alipokula amekula lile tunda, dhambi ikawa tayari imeisha mmiliki. Yanakuingia. Mara baada ya kula lile nini? Tunda, dhambi ilikuwa tayari imemfanya nini? Imeshamuingia. Kwa hiyo alimwendea Adamu akiwa tayari possessed, akiwa tayari amefanya dhambi. Kwa hiyo akiwa tayari mdhambi anamwendea nani? Adamu. Kama Mithali 1 mstari wa 10 anavyosema, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Kwa hiyo Hawa alimwendea Adamu huku tayari yeye dhambi ameshafanya. Kwa hiyo ule utu wa kiungu umeshatawanyika. Kwa hiyo wakati anamwendea Adamu hakumwendea na ule utu wa kiungu. Yanakuingia. Yanakuingia. Na ukiangalia hasemi umemsikiliza Hawa, amesema umemsikiliza nani? Mkeo. Alipokuwa amekula Hawa tunda, yeye ndo alikuwa uchi. Adamu hakuwa uchi. Kwa hiyo angekataa kula, Hawa ndo angefukuzwa, Adamu angeendelea. Yanawaingia. Lakini kwa sababu ya mwanamke alipokuja pale, alikuja na mapozi, jamaa akachanganyikiwa. Na mimi nawaambia vijana mlioko huku ndani, mabinti sasa hivi wanakuja na mapozi kweli. Bwana asifiwe. Nilipokuwa naomba nilikuona wewe umesimama mbele yangu, nafanya nini? Wapendwa wewe, yanawaingia mpaka hapo, yanawaingia mpaka hapo. Tunapofika kwenye swala la nini kilitokea ni muhimu sana. Kwa tunaona pale anasema dhambi inakuotea.
Hasa unaishindaje? Njia ni moja tu, kutii maagizo. Siri ya kushinda dhambi ni moja tu, kutii maagizo unayoagizwa. Nukta. Hatuishindi dhambi kwa maombi. Sasa nini tunagundua pale? Cha kwanza tunachogundua pale ni tabia ya dhambi. Tabia ya dhambi ni ipi? Ni ya kuotea. Na siku zote, sema siku zote, dhambi imejihalalishia kushinda. Unaweza ukasema sasa mtumishi unasema kitu gani? Wewe kama wewe huwezi kuishinda dhambi. Madamu tumezaliwa katika hali ya dhambi, huwezi kuishinda dhambi, kwa sababu yenyewe ina asili ya kukushinda kabla hujazaliwa. Sasa tunaishinda tu kwa kutii maagizo. Nje ya maagizo ni kugaragazwa tu. Ndio maana wana wa Israeli siku zote walikuwa wakienda mbele za Mungu hata kama wamefanya dhambi. Kitu cha kwanza wanachofanya ni kukumbusha agano lao na Mungu. Wanamwambia Bwana, wewe ni Mungu wa baba yetu Ibrahimu, kama ulivyoongea na Ibrahimu baba yetu na nani na Musa. Kwa nini wanakumbusha? Maana yeye hao ndio waliagana na Mungu, akawapa maagizo fulani. Sasa wanapofanya yale maagizo wanaishinda dhambi. Wasipofanya, dhambi inawashinda. Kwa hiyo ina tabia. Ukisoma Waibrania inasema hamjafanya dhambi hata hamjafanya vita na dhambi hata mkamwaga damu. Kwa maana dhambi inapambana na wewe, lazima inataka kukushinda. Sasa unatakiwa kushindana nayo kwa jinsi gani? Kwa kutii maagizo. Dhambi na wagaragaza, usifikiri inamgaragaza na kila aliyezaliwa na mwanamke huku duniani anagaragazwa na dhambi. Lakini wote waliozaliwa na Kristo ndio wameshinda dhambi. Waliozaliwa mara ya pili ndio wana nguvu ya kushinda dhambi. Na sio wao wanashinda, kwa sababu kuzaliwa kule ndiko kunakokupa wao ushindi. Ile hali yao ya kuzaliwa mara ya pili. Na ile hali ya kuzaliwa mara ya pili inawapa wao kutii maagizo. Kwa hiyo dhambi ina tabia ya kuotea. Kwa hiyo huioni. Tunaona tabia ya pili baada ya laana ya wanadamu. Tunaona tabia yao ni ya mauaji na kusema uongo. Hapo ndipo ambapo ninatamani Mungu awape kushinda. Tabia ya uongo. Kwa maana mtu anatoka, njoo dadangu, wewe njoo, lete huo mtandio wako. Sasa huyu dada anatembeza mtandio, huyu akachukua, anauza, huyu akachukua. Anajua anamdanganya, nipe tu nitakulipa wiki ijayo. Anajua anamdanganya, si ndio? Huyu anampa, anatarajia pesa wiki ijayo. Wiki ijayo haitokei. Wiki, mwezi, kila akimfuata anampiga chenga. Kwanza anamdanganya, halafu pili anaua biashara ya nani? Ya huyu. Kwa sababu ile biashara haitaendelea. Itafanyaje? Muuaji ni nani? Huyu aliyekopa. Sasa muulize jirani yako, wewe umeua biashara za wangapi?
Ukiua biashara yake huyu, umeua maisha yake. Ni wangapi walokole wameua maisha ya wenzao? Ndipo mtume mmoja akasema, Yohana, kila atendaye dhambi ni wa Ibilisi, na kila mchukiaye ndugu yake ni muuaji. Wewe unapochukua kitu cha mwenzio hutaki kukirudisha, manake umejenga chuki na huyu na umezamiria kuiua biashara ya huyu, na ukiua biashara yake manake umeua maisha yake. Sasa hebu niambie, ukiua biashara ya mtu huyu ataingia kihoro, maana atakosa chakula, atakosa hela za kulipa pango la nyumba, watamzalilisha, watamsukuma kwenye nyumba anayokaa kwa sababu ya wewe. Halafu sasa huyu anaanza kufa na kihoro, anamnung'unikia Mungu, ghafla anapata pressure, anapata asthma, anapata vidonda vya tumbo, saa zingine anapata kansa, anakufa. Nani kamuua? Huyo. Mauaji yako hayaonekani mara moja, ila wewe unaua kimya kimya, kimya kimya, mtu ananyong'onyea mpaka anakufa. Alo, muulize jirani yako, umeua wangapi ndugu yangu? Leo tunaenda kuungamana dhambi zetu sisi kwa sisi. Ndio maana akasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi mpate kuponywa. Akasema msiambiane uongo. Tumefika mahali watakatifu ni waongo. Unachukua mali ya mtu. Na wengine si ajabu mmevaa hata hapa nguo ulizovaa hujalipa. Wengine si hata hizo pochi hizo hazijalipwa. Hii ya nani? Hebu inua hivi. Imelipwa? Hii ya nani ya kwako? Imelipwa? Hizi moka kama hizi za kwako. Unaziona moka kama hizi. Zingine zimekopwa hivi. Na wako kwa haleluya. Lakini unaenda na kutoa sadaka, lakini unachotembelea hapo chini kimekopwa. Na si ajabu hata yule aliyekopa alishakufa. Asubuhi tulikuwa hapa tunaongea na wengine tukisema kila mtu amuombe mwenzake msamaha, amwambie tu, Bwana, naomba uniwie radhi, nimechelewesha kulipa mali yako, lakini nifungulie mlango nipate namna ya kukulipa. Na nikawaruhusu hata kama hayuko hapa, yuko nyumbani, mpigie simu muombe radhi kwa kumcheleweshea. Tukio tunafanya hivyo, mtoto mmoja akaja akaniambia mimi namdai mama yangu. Tukamuita mama yake. Ehe, unamdai nini? Na aliniambia atanipa 2000, kanipa 1000. Alafu namwambia nipe ile 1000 nyingine, ananikaripia. Tukabidi tutengeneze hapo mtu na mwanae. Kaja dada mwingine anasema sasa mimi anayenidai kafa. Ni mbaya. Alo. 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 Muulize jirani yako unadaiwa na nani? Je, kafa? Na kama amekufa, hiyo kesi ni mbaya zaidi. Ndio maana anasema dhambi za wengine zinafanya nini? Zinatangulia. Ni mbaya zaidi.
Bwana Yesu ananiambia kuna mama moja ana majini mahaba yanamtesa kweli, yuko hapa ndani, yanamtesa sana, yanamtesa kweli. Hata akiingia nyumbani mwake anaona hali mbaya, anakimbia chumbani. Mlete hapa, mlete hapa huyo, lete huyo, nipe maji pale, weka hapa, sogeza hapa, sogeza hapa, mlaza hapa, mlaza hapa. Bwana Yesu, maji yaliumbwa na Mungu wetu ili kuosha kila aina ya uchafu, na haya mapepo machafu saa hii yaondoke ndani ya huyu binti, yasimsumbue tena kwa jina la Yesu. Na wewe pokea. Touch. Naona saa hii kuna wengine pia inawasumbua hiyo roho, wako kama 15 huko ndani. Lete huyo, beba hapa, leta hapa, leta hapa. Beba, leta hapa. Wako kama 15, leta hapa. Sogeza, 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 sogeza. Pepo mchafu, toa uchafu wako. Toa uchafu wako. Toa uchafu wako kwa jina la Yesu. Toa uchafu wako. Leta maji. Pepo wachafu, tokeni na uchafu wenu. Touch. Touch. Takasika. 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 Okay, takasika. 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 Yes, Lord. Takasika. Takasika. Pepo mchafu, takasika. Pepo wachafu. Hallelujah. Haya, pepo mchafu takasika. Pepo mchafu takasika. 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 Okay, takasika. Utukufu kwa Bwana. Na usirudi tena. Okay, takasika. Hallelujah. Takasika. Umeshindwa. Takasika. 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 Oh, hallelujah. Ushindi wa damu ya Yesu. Ushindi.
Ushindi. Ushindi. Ushindi. Huyu hapana. Tas. Hallelujah. Malizia uchafu wako, nenda nao. Hata nguruwe hawakukutaka. Utukufu kwa Bwana. Hallelujah. Mwanangu, ukawe msafi mpaka moyoni. Hallelujah. Adui yako asikufuate tena. Iwe mwisho. Naye asikurudie tena. Naye asikurudie tena. Naye asikurudie tena. Hallelujah. Amen. Ushindi. Haya, moja kwa moja shimoni. Kwa heri. Haya, kwa heri, kwa heri. Umeshindwa. Hallelujah. Utukufu kwa Bwana. Shout hallelujah.
Subiri kwa Bwana, moyo wangu moyo, uwe na subira moyo, subiri kwa Bwana. Mambo